Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama kawaida, tuko hapa na walimu wetu NuhuZuberi Bakari na MuneneNyaga, na kuna lile swali ambalo tunauliza mtaani na mtandaoni. Leo nimekuuliza kugoya ni kufanyaje? Hebu tusikize mtaani wamesemaje.
Kugoya hasa ni kufanyaje?
Ukipita hii kona hivi unajingoya hivi, hiyo ndio kungoya.
Vijana kutumika na wanasiasa kutupa mawe.
Kugoya ni kugoa, ile kuchongoa mtu.
Yale mazungumzo ya kutaniana.
Kama kukejeli.
Kuchukua kitu yani kuoya.
Hiyo ni lugha gani bwana ya Kikuyu?
Ni kung'orota.
Hapo hapana.
Ni kupanda mti.
Aina ya mti.
Ile hali ya kuchimba kitu.
Kugoya ni kuogopa.
Hiyo ni kama kukohoa.
Kukwea mlima.
Kugoya ni kunyanyasa.
Ni kukuwa na hali ya uoga, mtu anagoya.
Kungoya.
Usiogope.
Hiyo sielewi, ni ngumu.
Mimi na beshte yangu tunaambiananga hivyo.
Hivi Bakari, kugoya ni kufanyaje?
Kuna maana nyingi ambazo zinazokuja kwenye neno hilo. Maana ya kwanza ambayo inajitokeza zaidi ni kufanya kazi ambayo haina kipato. Kazi ya bure bure, kazi ambayo kwa kweli hailipi. Watanzania wanasema hii hailipi. Au utani. Sasa kule Mombasa na kwingineko utasikia sema wacha kunigoa.
Aha.
Sasa kule kumgoa mtu ndio kumgoya kwa Kiswahili. Kumfanyia utani, mzaha.
Kama kwa mfano kusema Bakari amevaa barakoa ya ndevu.
Alafu kuna maana ya tatu. Kuna maana ya tatu Munene.
Amesema zipi? Amesema sasa kuna ile ukipita kwenye sengenge kama mtoto mtundu, unataka kutoroka shuleni. Alafu nguo yako ikabanwa kuwa unapita. To be hooked. Na pia kumbuka kule wanauza nyama, mara nyingi nyama haiwekwi chini. Kwa hivyo wanatumia kile chombo, anaigoya na anaiweka pale juu. Alafu anasema katie mnofu, tolee gingiri. Hapo basi. Hiyo ndio goya sasa ya tatu.
Aha. Na kuna hili neno lingine vuma.
Vuma ni neno ambalo lina maana nyingi. Maana ya kwanza ni sauti ya kishindo, kama kwa mfano kwenye maporomoko, nyuki wakiwa wengi, buzzing. Na mara nyingi pia unapata ukiwa na umati mkubwa wa watu ambao wanashangilia, ndio unasikia hey, kule nasikia tu mvumo. Lakini kuna neno la Kiingereza ambalo lina unasema resonate. Kama ni hoja ama wimbo ambao umekubalika sana, ama yani ukimtajia tu mtu na ujua, ama kipindi cha Maria. Kwa maana unasema kimvuma hicho, kwa maana kinkubalika na kinjulikana sana.
Lakini pia kuna sawa sifa. Ufanye kitu alafu unatajika kwa sababu ya matukio ya sifa zako.
Aha. Kwa mfano kama vile hivi sasa kuna zile taarifa ambazo unapata kuna zile barua zinaandikwa na baadhi ya wabunge wakisema kwamba hoja ya BBI katika eneo la Mlima Kenya
haijavuma.
Haya.
Watanzania wanasema inabuma.
Haya.